Tuambie dakika 90 zimemalizika, umepoteza mchezo kiufundi, wapi unafikiri umefeli?
Kwa kweli kwanza tuwapongeze vijana wetu, wamecheza vizuri na wamecheza kadri ya uwezo ambao tumewambia namna gani wa kujituma na wameenda kujituma. Ni tumepoteza mchezo kwa sababu kosa la kimpira ni penalty, nadhani ndio hukumu ambayo imetuhukumu hadi dakika 90.
Endelea.
Imekuwa ni mechi ya kwanza baada ya ligi kurejea tena na ni kipindi ambacho pia umefanya mabadiliko kwenye kikosi. Unaweza ukaanalyze vipi timu yako ikicheza mchezo wa kwanza ambao ni very competitive?
Kwa kweli tunaendelea na timu ni nzuri, timu kama mnavyoona, na ndio bado tunaendelea katika kupata muunganiko mzuri kwa sababu kama mnavyojua mechi hii imetukuta tuko katika maandalizi. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kupambana na Simba na tumepambana nao kadri ya uwezo wetu, lakini mwisho wa siku Simba wenzetu wameibuka na ushindi, tuwapongeze. Lakini kikubwa zaidi mimi niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri na wamecheza kadri ambavyo tulivyokuwa tunatarajia. Game plan imekamilika na goli ambalo tumefungwa goli ambalo haliepukiki la penalty. Kwa hivyo dakika zote 90 tumeweza kupambana, na dakika kipindi cha pili kama unavyoona tuliingia katika kufocus kwetu, lazima tuweze kuelekea kurejesha goli, lakini bahati haikuwa yetu. Nadhani tumeona kuwa bado tuna haja ya kuendelea kufanya mazoezi katika scoring na tutafanya kazi tuone tunazidi kuwanoa, kwa sababu unavyojua bado ni timu ambayo tunaunda, kuna wapya, kuna wakongwe na kuna wengine nadhani mara ya kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo nina imani baada ya muda mfupi kabisa, pamoja na ligi haimsubiri mwenye kujiandaa, lakini sisi tutafanya maandalizi ya kutosha kuona tunaibuka na ushindi mechi zetu zibakia.
Kocha, pamoja na hivyo, una maingizo mapya kwenye kikosi chako ikiwemo wachezaji wengi ambao wamejiunga na timu katika dirisha dogo. Labda matarajio yenu sasa na malengo yenu, wana Tanganyika watarajie nini kuelekea kwenye mechi zijazo?
Mimi nasema leo pamoja na kupoteza mchezo, lakini Wanatanganyika kiasi fulani wamefurahi na wameona timu yao namna gani imebadilika. Kwa hivyo kikubwa zaidi waendelee nao kuisupport na sisi tunaendelea na kazi ya kuinoa kikosi, na imani muda mfupi mambo yatabadilika na tutaona tunafurahisha wana wa Kigoma na wakazi wake.
Tumeona kabla ya ligi kusimama kidogo na kabla ya usajili wa dirisha dogo kulikuwa na mapungufu kidogo kwenye eneo lako la ushambuliaji, na katika mechi ya leo tumeona pia kama vile tatizo halijapata tiba, au ni kwa sababu umekutana na mfupa mgumu?
Bila shaka nafasi hazikupatikana za kutosha. Nafasi hazikupatikana za kutosha, lakini nadhani mmeamini kwa tumesajili striker na striker wetu mmeona amepambana kadri ya uwezo wetu, lakini nafasi tumepata chache siku ya leo, lakini hata hivyo haitoshelezi. Bila shaka mechi zijazo tutakuwa vizuri, tutaenda kujipanga.